In the name of Jesus I pray. Amen.
Amen.
Hallelujah. Take your place and hear the word of God. Hallelujah.
Sikia neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Greet your neighbor and say, hear the word of God. The time has arrived.
Muda umefika.
So as I told you, the topic of our message says the power of the presence of God.
Jinsi nimesema, uwezo wa uwepo wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
So this is the story of a great person in the Bible. Jesus said us.
Hii ni historia ya mtu mzuri ndani ya Biblia.
A great person, mtu mkubwa.
Mtu mkubwa.
His name is Zacchaeus.
Na jina yake imekuwa Zakayo.
This person called Zacchaeus, the Bible says
Huyo mtu amekuwa anaitwa Zakayo. Biblia inasema
this man wanted to see Jesus.
na huyu ndugu alitaka kumwona Yesu.
He wants to see Jesus.
Alitaka kumwona Yesu.
But there were a problem with this man.
Lakini amekuwa na tatizo huyo mtu.
This man was a sinner.
Huyo mtu amekuwa mfanya dhambi.
The people of his neighborhood, they knew him as a sinner.
Na marafiki na majirani waliona yeye kama ni mfanya dhambi.
They knew him like a robber, a bad guy.
Na walikuwa najua kama ni mtu mbaya.
They knew he's a liar.
Na walikuwa najua kama ni Mungu.
So when people identify you in the bad side, nobody will like you.
Na kama watu wanakutia ama wanakuidentify kwa ngambo mbaya, hakuna mtu atakupenda.
Nobody will talk better over you.
Na hakuna mtu ataongea mazuri juu yako.
And people said,
Na watu
they say about Jesus, they say he has gone to be a guest with a man who is a sinner.
wakasema juu ya Yesu, aye Yesu utaenda kuketi na mtu ambaye ni mfanya dhambi.
Jesus decided to enter in the house of a sinner.
Yesu akakasema. Yesu akadecide kuingia ndani ya nyumba ya mfanya dhambi.
And people spoke against Jesus,
Na watu wakaanza sema juu ya Yesu.
and they spoke against Zacchaeus.
Na wakaanza sema juu ya Zakayo.
This man Zacchaeus,
Na huyo mtu Zakayo,
as the Bible says, this man was a rich man.
jinsi Biblia inasema, huyu mtu amekuwa tajiri, mtu
He was really rich man.
kwa kweli amekuwa mtajiri.
When the Bible names somebody by the name of rich, truly he is a rich.
Kama Biblia imesema na inajua mtu kwa jina la tajiri, kweli ni tajiri.
We may say he had the money, no problem in his house.
Ya na yeye tunaweza sema amekuwa na pesa na hakukuwa tatizo ndani yake.
But I can say this man did not have a peace.
Lakini huyu mtu hata amekuwa na pesa lakini hakuwa na amani.
He found inside of him, he had no something very important.
Na amesikia kuna kitu kingine cha maana.
Because if he was rich and he had everything, why looking again for Jesus?
Kama amekuwa tajiri na amekuwa na kila kitu, kwa nini tena kutafuta Yesu?
He is a rich.
Na iko tajiri.
So why again looking for the king?
Kwa nini atenda kutafuta tena mfalme?
Directly I understand.
Na kwa kweli nimesikia,
No matter how wealthy you think you are,
na hata namna gani jinsi huko,
no matter how you think how rich you are,
na hata ukuwe tajiri namna gani,
if you have no Jesus in your life,
lakini kama hauna Yesu ndani ya maisha yako, na hauko mtu wa bure, hauko mtu, naweza sema tena,
you are useless. You are nothing. I want to say it again. No matter how people will clap a hand over your life,
na hata watu wakupigie mikono ndani ya maisha yako
no matter how much people can glorify you,
namna gani, hata watu wakuglorifie namna gani,
but if God is not in your life,
na kama Mungu haiko ngambo yako, uko mtu bure, hautapata amani
you are nothing. You will not have a peace. You will not have a true love.
na hautakuwa na upendo wa kweli,
But people will pretend to love you.
na watu watajifanya kama wanakupenda,
People will pretend to love you.
Watu watajifanya kama wanakupenda, kwa kweli na kwa kweli hawakupendi.
In reality, they don't love you. They love your money because you are a rich.
Wanapenda pesa zako kwa sababu uko tajiri.
That's why you see rich people, they have many people around them.
Na ndio maana utaona watu watajiri wako na watu wengi pembeni yao.
But this man called Zacchaeus, he did not have a peace.
Huyu mtu ambaye ameitwa Zakayo, na huyu hakukuwa na amani na hakukuwa na Yesu.
He did not have a Jesus. Because he did not have a Jesus, he wanted to meet Jesus.
Kwa sababu hakukuwa na Yesu, na alipenda kumwona Yesu.
Because I think
Na mimi nawaza alifikiri
he thought, if I meet this man called Jesus Christ,
kama nakutana na huyu mtu anaitwa Yesu Kristo na nitakuwa na furaha.
I will be happy. If I meet this man, my story will change.
Kama nakutana na huyu mtu, maisha yangu itabadilika.
If I meet with the man of God, Jesus,
Na nikakutana na mtu anaitwa Yesu,
the bad identity that people give to me will disappear.
ile identity mbaya watu wananipatia mie itakimbia.
So the Bible says this man, he was short,
Biblia inasema na huyo mtu amekuwa mfupi
and he go ahead,
na akaenda hapo mbele
he climbed the tree, sycamore fig tree.
na akapanda juu ya mti.
And when Jesus was coming by,
Wakati Yesu amekuwa anapita pale chini,
the Bible says
Biblia inasema
Jesus saw him on the tree.
Yesu akamuona juu ya mti,
And Jesus said,
na Yesu akasema,
Zacchaeus, come down from the tree.
Zakayo, shuka juu ya mti,
Come down from the tree.
shuka chini toka kwa mti.
Today, meet Jesus.
Siku ya leo mimi Yesu, siku ya leo mimi mfalme wa wafalme, siku ya leo
Today, meet the King of Kings. Today, I want to come in your house.
na mimi nitakula nyumbani kwako,
I want to enter in your house.
nitaingia kwa nyumbani kwako.
Zacchaeus, come down from the tree.
Zakayo akasema, na akamwambia, toka juu ya mti,
I want to enter in your life.
napenda niingie ndani ya maisha.
Because if I enter in your life, and if I enter in your house, everything will be changed.
Nikaingia ndani ya maisha yako. Hii kama nikiingia ndani ya nyumba yako, na kila kitu kitabadilika.
Your life will not be the same.
Maisha yako haitakuwa ya mamoja.
Zacchaeus, I want to enter in your house.
Zakayo, ninapenda niingie ndani ya nyumbani kwako, sitabakia nje ya nyumba yako,
I don't want to stay outside of your house. I don't want to be at the door.
sitabakia kwa mlango, nitaingia ndani ya maisha yako.
I want to enter in your life. Because if I enter in your house, everything will be transformed.
Kama naingia ndani ya nyumba yako, kila kitu kitabadilika.
Your life, I say your life, Zacchaeus, your life will not remain the same.
Maisha yako, nasema maisha yako Zakayo, maisha yako haitakuwa kawaida.
Your life will be transformed.
Maisha yako itabadilishwa.
Zacchaeus, come down from your tree.
Zakayo, shuka kwenye mti, shuka chini kwenye mti.
Come down from your tree. Zacchaeus, hear my voice.
Zakayo, sikia sauti yangu, napenda niingie ndani ya nyumba yako, na ningependa ingia ndani ya nyumba yako kwa sababu najua maisha yako, najua moyo wako, najua matatizo yako,
I want to enter in your house. I want to enter in your house. Because I know your life. I know your heart. I know your difficulty. I heard what people say against you.
nasikia jinsi watu wanasema juu yako,
I know the way people complain against you.
naona jinsi watu wanaongea juu ya maisha yako.
I want to talk to somebody.
Napenda kusema na mtu mmoja, Yesu,
Jesus, I can hear the same voice.
na anaweza sikia ile sauti na hiyo hiyo njia, hiyo hiyo njia Yesu Kristo
The same way Jesus was calling Zacchaeus.
jinsi alimuita Zakayo na akaita mtu mmoja kwa jioni ya leo,
He's calling somebody in this place. He's calling you today.
na atakuita siku ya leo.
Jesus is calling you right now.
Yesu yuko nakuita sai, anakuita sai.
I say right now, Jesus is saying, I know your life.
Yesu anasema, najua maisha yako, najua matatizo yako,
I know your difficulties. I know what you are going through.
najua vitu ambavyo unapitia ndani,
I know what people are saying against you.
najua jinsi watu wako nasema juu yako,
I am aware about everything of your life.
na niko karibu na kila kitu,
But there is one thing I want from you.
lakini kuna kitu kimoja ambaye napenda.
I want to come in your life.
Napenda nikuje juu ya maisha yako, napenda nikuje juu ya nyumba yako, napenda nibadilishe maisha yako, kwa sababu umelia siku nyingi.
I want to come in your heart. I want to change your life. Because you cried A lot. But there is one thing I want.
Lakini napenda kitu moja, ufungue moyo wako, ufungue moyo wako, ufungue moyo wako, ufungue moyo wako, ufungue moyo wako.
Open your heart. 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 Jesus said, I want to enter your house.
Yesu Kristo anasema, napenda ingia ndani ya nyumba yako, napenda niingie ndani ya nyumba yako.
I want to enter your house. I know the way you cry.
Najua jinsi unalia,
I know your tears.
najua maumivu yako,
I know it. I know your difficulties.
najua matatizo yako.
Zacchaeus, I know your situation.
Zakayo, najua situation yako. Na Zakayo, najua maumivu yako.
Zacchaeus, I know your pain. I want to give you peace.
Napenda kukupatia amani,
I want to give you healings.
napenda kukupatia uponyaji.
I know everything about you.
Naendelea kuwaza kwa ajili yako.
As long as you stay on the tree,
Na jinsi unaendelea kubakia kwa mti,
and if you don't accept to come down from that tree,
na kama hauitike kutoka kwa mti na uende chini,
it will be difficult for me to enter in your house.
itakuwa tatizo kwa mimi kuingia ndani ya nyumba yako.
If you remain upon your tree,
Kama unaendelea kushikilia hiyo mti,
if you don't want to hear my voice,
kama upende kusikia sauti yangu,
I will not enter in your house.
na sitaingia kwa nyumba yako.
If you don't accept to change your location,
Na kama huyaitika kwa kubadilisha lokasio yako,
if you don't accept to change your relationship,
kama huyapenda kubadilisha watu ambao unatembea nao ama marafiki,
if you don't accept to change your attitude,
kama huyapenda kubadilisha hiyo attitude yako,
it will be difficult for me to change your life.
itakuwa tatizo kwa mimi kubadilisha maisha yako.
There is a condition I need.
Huko condition kwa huko kitu ambaye Mungu anahitaji.
There is a requirement before I enter in your house.
Mbele niingie ndani ya nyumba yako.
Oh, Jesus. Lord, help us.
Yesu tusaidie.
Lord, help us.
Yesu tusaidie.
Before I enter in your house,
Mbele niingie ndani ya nyumba yako, kitu
number one, you must hear my voice.
cha kwanza utasikia sauti yangu.
When you hear my voice, you must act accordingly to my words.
Kisha kusikia sauti yangu, na utaendelea kufata kupitia hiyo neno yangu.
After doing that, you must open the door.
Na kisha kufanya hivyo, na utafungua mlango.
I can come to your house.
Nitaingia ndani ya nyumba yako, nitakuja kwa nyumba yako.
I may come to your house. But if you do not open the door,
Na kama ufungue mlango,
it will be difficult for me to enter.
itakuwa tatizo kwa mimi kuingia ndani ya nyumba yako.
I may have my gift to give you,
Ninakuwa na gift ya kukupatia,
but if the door remains closed, there is no way to enter in the house.
lakini kama mlango umefungwa, haiwezekani kuingia ndani ya nyumba.
The Bible is telling us
Biblia iko natuambia
in Revelation, Jesus said,
Ufunuo, Yesu anasema,
"Behold, I stand at the door and I knock.
tazama ukuwe mtakatifu, nimesimama mlangoni na nagonga.
If anyone hears my voice and opens the door,
Na kila mmoja akisikia sauti yangu na anafungua mlango,
I will come in and eat with him and him with me." Jesus.
na atakuja kikala na huyo mtu, na huyo mtu atakuwa ndani yake.
If you hear my voice and open the door,
Kama unasikia sauti yangu na unafungua mlango,
I will come in your house.
Yesu amesema atakuja kukaa ndani ya nyumba.
I will eat with you.
Nitakula pamoja na wewe,
Means I will celebrate with you.
nitafurahi pamoja na wewe,
Means I will bring joy in your house.
nitaleta furaha ndani ya nyumba yako,
Means I will bring peace in your life.
nitaleta amani ndani ya nyumba yako,
And you will eat with me.
na utakuwa ndani yangu.
So, this is something I want to talk to you people.
Kuna kitu moja napenda kuongea na wewe mpendwa.
Jesus is outside of the life of many Christians.
Yesu Kristo. Watu wengi, Kristo Yesu iko mbali ama iko nje ya maisha ya Wakristo wengi.
I want to repeat it.
Nitapenda nirudishie.
Jesus
Yesu Kristo
Is outside of the life of many Christians.
Iko pembeni ama nje ya maisha ya watu wengi.
Again, Jesus is outside of many churches.
Nasema tena, Yesu Kristo iko nje ya maisha ya watu wengi,
It's even many outside of many churches.
nje ya makanisa mingi.
I say again, Jesus.
Nasema tena Yesu Kristo, unisikie.
Listen, you may call yourself a Christian,
Na unaweza jiita mwenyewe kama wewe ni Mkristo,
but if your life is not an accord as the word of God said, you are wasting for your time.
na kama maisha yako haiko sawasawa na mapenzi ya Mungu, uko unapoteza muda wako.
You may say you are a Christian, but if you live an opposite way than the word of God, you are deceiving yourself.
Na unaweza sema uko Mkristo na unaishi tofauti na maisha yako, umejidecevoir mwenyewe.
So when Jesus entered in your life,
Wakati Yesu anaingia kwa maisha yako
the presence of God in your life,
na wakati presence ya Mungu inakuwa ndani ya maisha,
there will be a big change.
na kutakuwa mabadiliko makubwa.
I want to say it again.
Nasema tena hivi,
The presence of Jesus in your life, the presence of Jesus in your heart, there will be a movement of change.
presence ya Mungu ndani ya maisha yako, presence ya Yesu Kristo ndani ya moyo wako, na kutakuwa alama ya mabadiliko makubwa,
A big movement of change.
alama ya mabadiliko makubwa,
Because when you read the Bible,
kwa sababu ukisoma maandiko
there are many people
kunakuwa watu wengi,
who had an encounter with Jesus and their life was transformed.
na kuna watu wengi ambaye wamekuwa karibu na Kristo na maisha yao ilibadilika.
There are many people who met Jesus and their life changed.
Kunakuwa watu wengi wenyewe walikutana na Kristo na maisha yao ilibadilika.
Many people, they met God and their life changed completely.
Watu wengi wanakutana na Kristo, maisha yao inabadilika completely.
Let's start with Zacchaeus.
Acha tuseme juu ya Zakayo, huyu mtu na alikuwa mtu mbaya,
This man was a bad guy. But the time Jesus entered his house,
lakini wakati Yesu ameingia ndani ya nyumba yake,
before Jesus spoke the word in his house,
na mbele Yesu aseme neno ndani ya nyumba yake,
just the presence of God in his life,
na presence ya Yesu ndani ya maisha yake,
the presence of God in the house of Zacchaeus
presence ya Yesu ndani ya nyumba ya Zakayo ilileta mabadiliko makubwa.
bring a great change. The Bible says Zacchaeus stood
Biblia inasema Zakayo akasema,
up, akasimama, by himself.
akasimama na akasema mwenyewe, akasimama mwenyewe.
He stand by himself. Nobody told him to stand.
Hakuna mwenye alimwambia asimame,
Nobody told him to say what he said.
hakuna mwenye alimwambia ile ambaye iko na sema.
He said, Lord, Lord, now I am about to give my money to the poor.
Akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, kuanzia hapo na nenda kupana pesa zangu kwa maskini,
And if I stole any money to any person,
na kama nimeiba mtu mmoja ama mwingine,
I will pay 4 times.
na nitalipa kwa maradufu.
The change, the change, the presence of God in your life will bring a change.
Kuna badiliko, mabadiliko. Presence ya Mungu ndani ya maisha yako kutaleta mabadiliko, kutabadilisha maisha yako.
Will change your world. There is another woman in the life in the Bible,
Kuna mwanamke mmoja ndani ya Biblia,
in Mark chapter 5.
Marko 5,
She was bleeding for 7 years.
alikuwa anatoka damu muda wa miaka 7.
But the day she met Jesus, she received healing.
Wakati amekutana na Yesu, hapo hapo amebadilika.
At the same second, there is another person.
Na hiyo muda tu kunakuwa mtu
His name is Bartimaeus.
mwingine ambaye anaitwa Bartimayo.
This guy, he was a blind.
Huyo mtu alikuwa kipofu.
When he met Jesus, the Bible says he received his sight.
Wakati anakutana na Yesu, Biblia inasema akapokea.
There is another guy who was sick for 37 years.
Kulikuwa mtu mwingine, na kulikuwa mtu ambaye amegonjwa miaka 37,
37 years.
miaka 37.
But the day he met with Jesus at the pool of Bethesda,
Wakati alikutana na Yesu, na kwa hiyo kisima ya Bethsaida,
he got healings right away.
na hapo hapo hiyo mgonjwa akakimbia.
There is another guy, Moses.
Na kulikuwa mwingine
Moses, he met with Jesus.
Musa wakati alikutana na Yesu, hapo hapo
At the same moment, Moses became a powerful man on the earth.
na Mose akakuwa mtu wa thamani wa maana ndani ya dunia.
There is another guy who was a bad guy, was persecuted the church of Jesus.
Kunakuwa mwingine mtu na alikuwa mtu mbaya, na alikuwa anapiganisha kanisa, alikuwa anapiganisha kanisa ya Mungu,
Persecuted the church of Jesus. He killed people a lot.
alikuwa anakuua watu.
But the time he met Jesus, his life changed completely.
Lakini wakati alikutana na Kristo, maisha yake yalibadilika pale pale.
I want to tell you, people of God, if you have Jesus, if Jesus has a place in your life,
Napenda nikwambie watu wa Mungu, kama umesikia Yesu na kama Yesu anakuwa na nafasi ndani ya moyo wako, kama Yesu anakuwa na nafasi ndani ya moyo wako,
if Jesus has a place in your life, I mean, if the presence of God over your life,
presence ya Mungu ikakuwa ndani ya maisha yako, kutakuwa mabadiliko makubwa, kutakuwa mabadiliko makubwa, kutakuwa mabadiliko makubwa.
there will be a big change. There will be a big change. There will be a big change. And the people who knew before, people who knew you before, they will be shocked after your meeting with the King of Kings.
Na watu ambao wanakujua zamani, na watu ambao wanakujua wewe zamani, wataogopa, watashangaa kama ukakutana na mfalme wa wafalme.
The presence of God in your life
Presence ya Mungu ndani ya maisha yako
must bring a big change.
na italeta mabadiliko makubwa.
And there is something very important you need to know.
Na kuna kitu cha maana unatakika kuelewa,
There are things required in the presence of God.
na kuna vitu ambavyo vinahitajika kwa presence ya Mungu,
There are things are required in the presence of God.
na kuna vitu ambaye vinaombwa kwa presence ya Mungu.
Number one, in the presence of God needs holiness.
Kitu cha kwanza, kwa presence ya Mungu kunahitajika utakatifu.
I want to say it again.
Na nasema tena,
Being a Christian,
kukuwa Mkristo, kwa kuwa Mkristo wa kweli,
a true Christian, I mean a newborn again Christian.
kwa huyo ambaye amezaliwa mara ya pili.
I don't know how many years you were born again.
Sijue muda gani ambao umezaliwa mara ya pili, lakini kitu ya kwanza inaomba ni utakatifu.
But the first requirement, it is holiness. I am shocked, the pastor.
Ninakuwa na kasirani
I see many Christians defend their sin.
na kunakuwa Wakristo wengi wanadefend dhambi zao,
Kutetea dhambi.
wanatetea dhambi zao, wengi wanatetea dhambi,
Many Christians and many servants of God, many preachers defending their sin.
na watumishi wa Mungu wengi wengi wahubiri na wanaendelea kutetea dhambi zao.
They say nobody is holy, only God himself.
Hakuna mtakatifu lakini Mungu mwenyewe.
Let me tell you, when Jesus said this word, no one is holy except God himself,
Acha nikwambie, na wakati Yesu anasema hii duniani hakuna mwenye mtakatifu lakini Mungu mwenyewe,
it was before Jesus went to the cross.
ni mbele ya Yesu kwenda kwa msalaba.
So before Jesus went to the cross,
Mbele Yesu aende kwa msalaba,
before Jesus be crucified,
mbele Yesu aendelee kusulubishwa,
he said nobody is perfect. Yes.
alisema hakuna mtakatifu hata mmoja, lakini Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe ndiye mtakatifu.
Only God himself, yes. But after the cross, after the cross, at the cross, at the cross, Jesus said, it's done.
Lakini kisha msalaba, hapo kwa msalaba, hapo kwa msalaba Yesu amesema imekwisha.
Jesus said, Father, forgive them, because they do not know what they do.
Yesu akasema, Baba, wahurumie kwa sababu hawajue mambo ambayo wako nafanya.
The Bible says, look the Lamb of God.
Biblia inasema angalia mwana kondoo wa Mungu, angalia mwana kondoo wa Mungu amechukua dhambi za ulimwengu.
Look the Lamb of God who takes away the sin of the world. I want to repeat again. The Bible says, look the Lamb of God.
Nasema tena, Biblia inasema angalia mwana kondoo amechukua dhambi za ulimwengu, amebeba dhambi zako.
He takes away the sin of the world. He took your sin. God,
Mungu
after the cross.
akisha msalaba.
And when you accepted Jesus as the Lord and the Savior of your life, God does not consider you as a sinner anymore.
Kama unapokea Yesu Kristo kama mfalme na Bwana wako juu ya maisha yako, Mungu
Oh, Jesus.
hakuhesabu kama wewe uko mfanya dhambi tena.
Because of the cross of Jesus, because of the blood of Jesus, God your Father, God your Creator, when he look at you, he does not see your sin again.
Haleluya! Kwa sababu ya mti wa msalaba, kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, Baba Yesu Kristo, Mungu ambaye alikuumba anaangalia wewe, anakuona, akuone tena mfanya dhambi,
He does not
Yesu, haleluya.
He sees the holiness of Jesus.
Anaangalia utakatifu ndani ya maisha yako, na utakatifu ndani ya maisha yako.
The holiness of Jesus. Who told you we are sinners again?
Nani alikwambia wewe ni mfanya dhambi?
Don't defend your wickedness.
Hapana kudefendre udhaifu wako.
The Bible says,
Biblia inasema
Hebrews chapter 12,
Waibrania 12
verse 14,
verse ya 14,
make every effort to live in peace with everyone
tafuteni kuwa na amani na watu wote
and be holy. Without holiness, no one will see the Lord.
na utakatifu, na bila vile hakuna mwenye atamuona Mungu.
This is the Bible.
Na hiyo ni maneno ya Mungu, hiyo ni neno la Mungu,
It is the word of God. It says, be holy.
na inasema ukuwe mtakatifu.
The word of God is commanding you, Christian,
Biblia inasema inapenda kukuambia wewe Mkristo, haleluya, kwa kuwa mtakatifu, kuwa mtakatifu iko inawezekana, iko inawezekana kuwa mtakatifu, inawezekana kukimbia dhambi.
to be holy. Be holy. It is possible to be holy. It is possible to run away from sin. Holiness is requirement.
Utakatifu unahitajika. Haleluya,
Holiness is requirement.
utakatifu unahitajika.
How can you say you a Christian?
Namna gani utasema uko mtakatifu, uko Mkristo?
How can you say you are a preacher?
Utasema namna gani wewe ni mhubiri?
How can you say you live in God
Utasema namna gani unaishi pamoja na Mungu na unaendelea kufanya makosa na dhambi?
and you live in sin? Holiness is the key. Because you will not stay in the presence of God with sin.
Kuna njia moja ambaye ni utakatifu, na utafanya,
No.
hautasimama mbele za Mungu na hakuna.
No. Let me tell you, God is holy.
Acha nikwambie, Mungu ni mtakatifu.
I say it again.
Nasema tena, Mungu ni mtakatifu
God is holy. Super holy.
na ni mtakatifu zaidi,
Is holy, holy, holy.
ni mtakatifu wa watakatifu,
Is clean, clean, clean.
na ni msafi safi safi,
God is pure, pure, pure.
na iko pure pure pure,
God is super clean, holy, holy.
na iko mtakatifu kweli.
Let me tell you something.
Acha nikwambie neno,
There is not even the word
hakuna hata neno ambayo tunaweza
that can allow men to express how to explain the holiness of God.
ambaye tunaweza kuexplain utakatifu wa Mungu.
When the Bible says holy, holy, holy,
Wakati Biblia inasema iko mtakatifu, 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 kwa kweli iko mtakatifu bila dhambi.
means is holy without end. God is super holy.
Kwa kweli ni mtakatifu.
That's why God, your Father,
Na baba yako Mungu anawakimbia dhambi, anakataa dhambi.
hates sin. He hates sin. Let me tell you something.
Acha nikwambie
How come
namna gani
the Son of God,
mwana wa Mungu,
the only Son of God,
mtoto mmoja wa Mungu,
God was able to abandon his child?
Mungu akatoa mwana wake wa pekee
To abandon, kumkataa, kumkana, to reject Jesus because of sin.
kumkataa Yesu kwa sababu ya dhambi ya ulimwengu.
I want you to understand this.
Acha usikie hii neno,
Because, Pastor, it is so sad.
kuko ni mambo ya huzuni.
Christians are playing with sin like daily bread.
Na kuna Wakristo ambao wanacheza na dhambi kama wenyewe wako nakula mikate.
You don't know consequences of sin. You have no idea.
Haujue hata matokeo ya dhambi, hauna hata hiyo mawazo.
You have no idea. When God was able to reject Jesus,
Mungu amekuwa tayari kumkataa, kumutoa Yesu Kristo kwa ajili ya dhambi zetu.
can you imagine?
Angalia namna gani
Jesus, the Son of God,
Yesu mtoto wa Mungu,
the one Son of God, was able to cry on the cross.
mtoto wa pekee wa Mungu, akalia kwa msalaba
Say, my Father, my Father,
akasema, Mungu wangu, Mungu wangu,
why did you forsake me?
kwa nini umeniacha?
Why have you forsaken me?
Kwa nini umeniacha?
So, what about you?
Kwa sababu yako ni gani?
Just the Son of God cried, was abandoned by God, rejected by God.
Amekataliwa na Mungu kwa ajili ya dhambi zako wewe.
So how much you are playing with sin, how much God will reject you?
Kwa nini unaendelea kufanya makosa?
Don't allow the devil to deceive you.
Acha kuitika shetani akutesema.
Yes, do not allow the devil to deceive you.
Acha kuitika shetani akutesema.
The devil knows when a Christian accepts or allow himself to live in sin,
Shetani anajua. Na wakati mwanadamu anakubali mwenyewe kuishi kwa dhambi, shetani anajua kama Mungu atakukimbia.
the devil knows God will abandon him. Satan, the deceiver, knows it.
Na anajua, shetani anajua kama
Satan knows the word of God.
shetani anajua neno la Mungu.
He knows God. He knows what God loves.
Anajua Mungu, anajua jinsi Mungu anapenda.
And he's pushing you to sin.
Na anakutuma uendelee kufanya madhambi.
He's pushing you to lie.
Anakutuma uendelee kusema uongo.
It's so sad again.
Na iko zuri.
But today it's so easy for Christians to lie.
Na kwa siku ya leo iko rahisi kwa Mkristo kusema uongo.
Super easy. Super easy.
Kwa rahisi kabisa.
Easy. Why you come late?
Kwa nini unakuwa unachelewa?
I got an accident.
Nimepata accident.
And now,
Hakuna.
why you didn't come to church yesterday?
Kwa nini hakukuya kanisa?
Pastor, work.
Nimegonjwa kazi.
I was sick.
Nimekuwa mgonjwa.
Listen.
Acha nikwambie.
Listen.
Acha nikwambie.
The devil wants to steal your blessing.
Shetani anapenda kuiba baraka zako.
Because he knows the small lying you are doing
Kwa sababu anajua ya hiyo uongo kidogo kuna danganya
can push your blessing far away from you.
itasukuma baraka zako ziende.
The small sin you are doing can separate you with your God.
Kwa hiyo dhambi kidogo inakutosha wewe na Mungu.
Let me tell you, don't follow those kind of preachers.
Acha nikwambie, hapana kufuata wale wahubiri
They are saying, oh, God died on the cross, you can live the way you want.
Mungu amekufa msalabani, utaishi jinsi unataka.
Jesus paid our sin, live the way you want.
Mungu anabeba dhambi zetu, tutaishi jinsi tunataka.
The book of Romans was written after the crucifixion.
Biblia hiyo chapitre ya Roma imeandikwa mbele baada ya kusulubiwa kwa Yesu.
Baada. After. And he said, without holiness,
Baada. Na inasema bila utakatifu
nobody can see the Lord.
hakuna mtu ambaye ataona Mungu.
I want to continue by telling you this.
Napenda nikwambie hivi kwa huruma na kusimu Kristo na kusimu
Please, please, Christian, I beg you, watch your word before you speak.
maneno gani uko nasema?
Watch, watch.
Angalia maneno yako.
Don't talk any word.
Hapana kusema neno yoyote.
Don't allow any deceiving word come out of your mouth.
Hapana kuitika neno yoyote ya kukurudisha nyuma.
Run away from all kind of sin.
Na kimbia kila dhambi.
Many Christians, the things, a picture on your phone or whatever you're doing,
Wakristo wengi na wanaweka mapicha mbaya ndani ya
what you're doing in your school,
unafanya nini ndani ya masomo yako?
in the absence of your parents.
Kwenye wazazi yako hawako.
You know who you are.
Unajua wewe ni nani?
You know who you are.
Wewe ni nani?
But your parents does not see you.
Wazazi wako hawakuone.
But God,
Lakini Mungu,
I say God, your creator, sees you.
haleluya. Lakini Mungu ambaye alikuumba anakuona.
When the presence of God comes in your life,
Wakati presence ya Mungu inakuja ndani ya maisha yako, inabadilisha kila kitu.
change everything about you. Even the way you dress.
Na jinsi unavaa, jinsi unavaa, jinsi unavaa, kama unaenda kupati pali mafeti, jinsi unavaa,
The way you dress. The way you dress. When you go to party, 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 mafeti. The way you dress. When you go to an invitation of a marriage or wedding.
na kama unapata invitation ya kwenda, haleluya.
Some of the Christians, they dress naked.
Kwa Wakristo wengi wanaendelea kuvaa uchi na
It's a shame. It is a shame.
iko haya, iko haya,
Higher. It is a shame. You cannot dress the way you want to dress.
hawezi vala jinsi uko unavala,
It's so shame.
iko haya.
And most of them, they sing.
Na kuna wengine ni waimbaji, na ni waimbaji wanaimba, wanaimba.
They sing, they sing. They sing. When you see them on the party,
Kama ukawaona hapa kwa madhabahu
Pastor Dongo, you will run.
utakimbia.
You will run.
Haleluya.
Let me tell you something.
Acha nikwambie kitu.
Jesus died for you.
Yesu Kristo amekufa kwa ajili yako.
He died for you.
Amekufa kwa ajili yako.
It is so painful.
Na iko huzuni zaidi.
Someone who gives his life away for you, and you live again the way you want.
Na mwenyewe ametoa uhai wake kwa ajili yako, lakini umeishi jinsi unataka.
When God sees you, the way you are living your life, it's so painful on his heart.
Mungu anakuona jinsi unaishi maisha yako, anasikia huzuni zaidi.
Please, you are created to please your God.
Kwa kweli uliumbwa kwa mfano wa Mungu juu ya kumwabudu.
God wants to change you.
Mungu anapenda kubadilisha maisha yako.
There is another thing. The second requirement is obedience.
Na kitu ya pili,
Obedience.
kuheshimu.
How can you say you are a Christian,
Namna gani utasema wewe ni Mkristo
you don't obey the word of God?
na auheshimu neno la Mungu?
I may say today is not the first time for you to hear the word of God,
Na haiko siku ya leo ambayo unasikia neno la Mungu kwa kwanza, lakini hausikii.
but you don't obey. Let me ask you, what do you want God to do again over your life
Acha nikwambie nini ambayo unapenda Mungu akufanyie ndani ya maisha
for you to accept to obey His word?
kwa wewe kusikia neno lake.
Thank you. So what do you want God to do again over your life?
Nini ambaye unapenda Mungu afanye tena ndani ya maisha yako?
He did all he can
Anafanya kila kitu juu akuokoe.
to save you. He did everything
Amefanya kila kitu kwa kukusaidia,
to help you. But you continue living in sin.
lakini unaendelea kuishi kwa dhambi.
He give you husband, he give you wife.
Anakupatia mke na mume,
God did give you children.
anakupatia watoto
God did give you parents.
na anakupatia wazazi,
But instead of to be grateful to your Creator,
na kwa kuendelea kuwa mwaminifu kwa Muumba wako,
but you live the way you want to live.
lakini unaishi jinsi
And it doesn't mean you don't know what you're doing is a sin. You know it.
au haiko kusema ujue ile ambayo unafanya kama ni dhambi.
You know what you are doing is not correct.
Unajua nini ambayo unafanya haiko nzuri,
You know what you are speaking, you're supposed not to say that way.
na unajua yenyewe unasema haiwezi kusema, lakini unaendelea kufanya.
But you're still doing it. Let me tell you, people of God, you are a Christian.
Acha nikwambie watu wa Mungu, uko Mkristo, uko mtoto wa Mungu.
You are a child of God. God wants to live with you.
Mungu anapenda kuishi na wewe.
God wants to see His presence in your life.
Mungu anapenda kuona presence yako ndani ya maisha yako.
But obedience.
Na nakusihi,
You know why many Christians fail?
unajua namna gani Wakristo wengi wanaanguka?
You know why?
Kwa nini?
Because they don't want to hear God.
Kwa sababu hawapendi kusikia Mungu.
The Bible says in Joshua,
Biblia inasema kwa Yoshua,
Joshua chapter 1 verse 8,
Yoshua 1:8,
keep this book of the law always on your lips.
uendelee kuweka maneno yangu ndani yako kila midomo yako kila mara,
Ya midomo yako. Thank you. Meditate on it day and night,
na ufikiri kwa ajili yayo usiku na mchana,
so that you may be careful to do everything written.
na utaendelea kufanya kila kitu kwa kinye kimeandikwa,
Kimeandikwa. Then you will prosper and succeed in all you do.
na utabarikiwa na kuendelea kwa yote ambayo unafanya.
Now hear this.
Sikia, nisikie.
Hear me. Christian, hear me.
Wakristo nisikie.
I know you are a Christian. Hear me.
Najua mko wa Kristo.
This is very important.
Hii iko ya maana sana.
If you do this, you will never cry again.
Kama unafanya hivyo hautalia tena.
Hear me. Open your ear
Unisikie, ufungue masikio yako, fungua moyo wako.
and open your heart. This is the key, and it's very and very important.
Hii ni njia na ito ya maana sana.
The Bible says, keep this book of the law always on your lips.
Biblia inasema maneno haya yakae ndani ya midomo yako
Always.
kila siku,
Which is mean declare the word of God over your life.
na uendelee kusema maneno ya Mungu ndani ya maisha.
And when you speak, speak words according to the word of God.
Na kama unasema, na useme neno yenye inaambatana na neno la Mungu.
Don't talk because what you heard your friend are talking.
Usiseme kwa sababu rafiki yako anasema neno.
Don't speak bad word.
Usiseme maneno mabaya.
No matter how sad you think you are,
Na namna gani hata huko unakasirika.
learn to speak the truth.
Ujifunze kuongea vizuri kwa kweli.
Speak the word according to the word of God.
Useme kufatana na neno la Mungu.
Number two, Meditate on it day and night.
Neno ya pili, Ufikirie usiku na mchana.
Kutafakari, yeah?
Utafakari usiku na mchana.
Day and night means earth have the time to read the word of God.
Usiku na mchana. Ukuwe na muda wa kusoma neno.
Some of you don't read the word of God.
Kuna watu wengi ambao wasome neno la Mungu.
You don't read the word of God.
Hausome maneno ya Mungu.
After this, you go home and you forgot your Bible.
Na kisha hivyo unaenda nyumbani na
You have not the time even to hear preachings.
hauna hata muda wa kusoma neno.
The Bible require is saying to read the word of God.
Biblia inakuomba, inasema usome neno la Mungu.
I'm about to finish.
Naenda kumaliza.
And the Bible says, so that you may be careful and to do everything written in it.
Biblia inasema na utafanya kila kitu sawa sawa na Mungu kwa kuheshimu.
Means to obey. Many pastors, this is where there is a problem.
Kunakuwa problem mingi pale.
It's here there is a problem.
Hapa ndio kuko tatizo.
To obey the word of God.
Kuheshimu maneno ya Mungu.
Many say they are Christian.
Na watu wengi wanasema ni Wakristo.
Many say they are Christian.
Na watu wengi wanasema ni Wakristo.
But few obey.
Lakini kuna wadogo ambao wanaheshimu.
Few numbers of people.
Wanaheshimu.
You are here.
Mko hapa.
You are here.
Mko hapa.
Do you really obey God?
Lakini mnaheshimu Mungu kweli?
I ask you before I finish.
Nakuuliza mbele nimalize.
Do you truly obey God?
Kwa kweli unaheshimu Mungu?
When you are mad, you are sad, do you obey God?
Na kama unakasirika hivi unaheshimu Mungu kweli?
What word do you speak?
Neno gani unasema?
What kind of actions you do?
Unaonyeshaka namna gani?
I'm saying, do you really obey God?
Ese kwa kweli unaheshimu Mungu?
I always say, be careful when you are sad.
Nasemaga kila siku. Ukuwe makini wakati unakasirika.
Be careful
Na ukuwe makini.
when you are so happy also.
Na saa unakuwa na furaha mingi.
Because when somebody made you angry,
Na wakati mtu anakufanya ukasirike,
you may talk any word.
utasema neno yoyote ambayo wala hautaheshimu hata,
You may not respect anybody. You don't care about God.
na hautajua maneno ya Mungu.
Be careful.
Uje uheshimu na kusii.
I'm asking you again. Do you truly obey God?
Kwa kweli unaheshimu Mungu?
Do you truly respect the word of God?
Kweli unaheshimu neno la Mungu?
Obey it? People of God,
Watu wa Mungu,
because of our time, I stop by here.
kwa sababu ya muda wetu na
I have a few minutes. I didn't finish what I was supposed to say.
sikuimaliza hii ambayo
So hear me.
lakini unisikie.
Hear me.
Unisikie.
The presence of God over your life
Ya presence ya Mungu ndani ya maisha yako
is more important than anything.
na iko ya maana kupita kila kitu.
I say this.
Nasema hivi,
The presence of God over your life is very important.
presence ya Mungu ndani ya maisha yako iko ya maana.
So, I don't want to tell you, I have a lot to say,
Niko na mambo mengi ya kusema.
but let's stand up and let's pray.
Acha tusimame, na muda wangu unakuwa mdogo sana.
My time is so very short. Let us stand up. We are going to pray.
Acha tusimame na tuombe.
Jesus said, I want to come in your house.
Mungu amesema anataka kuja ndani ya maisha yako.
He wants to come in your house.
Anataka kuja ndani ya maisha yako.
He wants to come
Anataka kuja ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako.
in your heart. You truly know God has no full place, did not occupy the full place in your heart.
Na unajua kama Mungu ayakamata nafasi 100% ndani ya moyo wako.
He wants to take 100% position over your life.
Na anapenda akamate 100% ya maisha.
He wants to take over your life.
Anapenda kubeba maisha yako.
Because when God take over your life,
Kama anabeba maisha yako yote,
you will respect everybody.
na utaheshimu kila mmoja.
I said you will respect everybody.
Na utaheshimu kila mmoja.
When God take over your life, you will never lie.
Kama Mungu anakamata maisha yako, hautasema uongo.
Never.
Hautasema uongo.
Never.
Kwa kweli,
When God take over your life, you will be a good example even among your friends.
kama Mungu akabeba maisha yako, na utakuwa example wa kweli ndani ya nyumba yako, nyumba yenu,
In your house, in your house, Everybody will say you are a good person.
Na watu wote watasema kama wewe uko mtu mzuri.
But when people complain against you,
Na kama watu wanaendelea kunungunika kwa ajili yako,
the presence of God is still far away from you.
na presence ya Mungu ingali mbali na wewe,
And that is not good.
na haiko vizuri.
Close your eyes where you are.
Funga macho mahali ulipo,
Close your eyes.
funga macho.
I want you to pray for yourself.
Napenda ujiombee mwenyewe.
Look your past.
Angalia mambo ambayo imepita,
Look your yesterday.
angalia jana yako,
Your last week.
angalia juma ambayo imepita,
Where did you do something wrong?
na nini ambayo umefanya mbaya,
Which kind of word you spoke?
neno gani mbaya ambayo umesema.
Maybe somebody is not happy about what you did before.
Na inawezekana kuna mtu mmoja mwenye haiko vizuri mambo ambayo umefanya.
Please, this is the best moment for you to correct your life with Jesus.
Kwa kweli iko muda mzuri wa kwenda ku correct juu ya Yesu,
Do not allow to go home the way you come.
na usiitike kwenda kunyumba gisi ulivyo.
Just pray, pray. I give you a chance.
Acha tuombe. Pigania neema yako na fadhili zako na uwezo wako endelee kuonekana, nguvu zako zitende kazi.
Father, forgive. Father, forgive.
Adonai asiyeshindwa, usipungukie mmoja kwa mwingine, uone huruma, damu yako endelee kufunika na kuwa kibali.
Father, we need your mercy. We believe that you died for us. We believe you took our place.
Asante Yesu kwa sababu utaendelea kuleta amani na salama na utukufu wako utaendelea kuonekana kwa uwezo wa jina la Yesu.
Forgive us, Lord. Forgive your people. Forgive everyone, Lord. May your mercy take place. Forgive this woman. Forgive this man. You know the weakness of everyone. Lord, we come to you because we believe you have the power to clean our life, our hearts. Make us holy, O Lord, and transform our life. Give us a good end so that we can finish with you. Lord, help us to be ready. Give us to walk with a good friend and help us to depart from sin. We are yours, Lord. Clean us with your blood. Purify us. Purify this woman. Purify this man. He knows that what he did is not right. And now, Jesus, help them to be clean. Help them to live a holy life. In the name of Jesus, help them, Lord. Fight for them. They are your people. They need you, Lord. No one wants to miss heaven. Write their names in the book of life. So when you come to rap for the rapture, when you come to pick up the church and help them to be raptured. In the name of Jesus, may God bless you. May God bless you.
Amen.
Amen, amen, and amen.
Amen.